أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia khatibu wa kwanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuishi na kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingine. Bado ni katika watu ambao tumependwa na Mwenyezi Mungu na tukapewa nafasi tena mara nyingine kuweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Sasa jukumu ni letu, vipi tutazitumia fursa hizi, vipi tutautumia mwezi huu kwa malengo yake, na huku tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuukamilisha, sababu twaweza kuanza na twaweza tusimalize. Si tu atupe taufiki ya kuukamilisha, atupe taufiki pia katika kuutumia. Siku 30 ukiziangalia kwa mtazamo wa ndaa yako na kiu yako utaziona ni nyingi, lakini ni siku kidogo sana. Twaweza leo tuko hapa tukifumba na kufumbua, kesho tukaona Ramadhani imekwisha. Ndugu zangu, mada tulionayo mara hii ni katika mwaka huu wa 1442 Hijria na mwaka 2021 Miladia, yatwambia ni manhajul Qur'ani fi tarbiyatil mujtama, mfumo wa Qur'ani katika kuilea jamii. Suala linalotukabili leo mwanzo Kwa nini malezi ya jamii? Ni sababu gani zinaotufanya sisi tuone dharura ya kujadiliana katika masala ya kimalezi ya jamii? Kitu cha kwanza, kulingana na mwongozo tunaofuata kwa miaka sasa, ni kwamba tunapokurubia mwezi wa Ramadhani huwa twapendekeza sisi mada tatu takriban, na tukawataka wasikilizaji watoe maoni katika mada zile tatu. Mara hii tulifanya hivyo. Mada tatu tulizozipendekeza kwa watu, moya ilikuwa ni shakhsiyatu rasuli fil Qur'ani al-Karim, utu wa Bwana Mtumi katika Qur'ani umezungumzwaje. Mada ya pili ilikuwa ni Banu Israila fil Qur'ani al-Karim, Banu Israila ama Mayahudi wameelezaje, wamezungumzaje katika Qur'ani, sifa zao, miondoko yao na mambo kadhalika. Mada ya tatu ilikuwa ni hini manhajul Qur'ani fi tarbiyati almujtama, mfumo wa Qur'ani katika kulea jamii. Katika kura zilizopigwa, hii ya tatu ndio ilipata asilimia kubwa. Na nikiwanukulia mfumo wa kuilea jamii tulikuwa na asilimia 58 ya kura. Shakhsia ya mtumi tulikuwa na asilimia 22. Banu Israila tulikuwa na asilimia 20. Kwa hivyo tukawa hatuna budi tutatembea na maoni ya watu, na hii ikidulisha kitu, yani mada hii ya malezi imepiga kushinda zile mbili zikitanganywa, yani zile mada mbili zikitanganywa ni 44, afwan ni 42, hii ni 58. Nini tunachokisoma hapa? Lengo langu si kuweta hizi takwimu, si kura hii, ni kutaka tu tushirikiane pamoja katika kupanga mambo. Kinachojitokeza katika hii kura ni kwamba wengi katika sisi waona kwamba kuna tatizo la kimsingi linaokabili jamii zetu. Ingawa matatizo mengi twayahesabu, twaweza kunena tuna matatizo ya kiuchumi, twaweza kunena tuna matatizo ya kisiasa, twaweza kunena sijui tuna matatizo ya kimaendeleo, lakini halaqatul wasat, ile ringi ya kati ya mengi katika matatizo haya yarudi kwenye malezi. Malezi kwa maana pana zaidi, sio malezi peke yake ya baba na mama nyumbani ambayo tunataka kuyazungumzia. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, kwa siku 28 tutakazokuwafikiwa na Mwenyezi Mungu, tuwazimane masikio katika kuichambua mada hii kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna baadhi walinitumia salamu kwamba mada ya mwaka jana ilikuwa na lugha ngumu, na wakaomba tujaribu kuweta mambo rahisi zaidi kuliko kwenda kwenye mambo magumu. Nakumbuka nilipokuwa nasomesha hauza, Somo la falsafa kama miaka mitatu minne iliyopita, kuna kitabu kimetungwa na Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, mwanachuoni wa Kilibnani, amekufa mwaka wa 2000, amekufa juzi. Kitabu chake anakiita Maalimul Falsafati Lislamia. Ni kitabu si falsafa, yani ni madkhal, ni watu wa mwanzo kusomeshwa. Kuna mahala alifika akanena maneno haya, nataka kuyanukuu, na napenda wale ambao waweza kusoma warudie katika mlango wa alwahidu la yasduru illa min wahidi, moya haitoki isipokuwa kwa moya. Ni nadharia ya utata sana katika falsafa. Akanena haya maneno ninayoyanena, awaambia wanafunzi kwenye kitabu chake, haya maneno ninayoyanena ndivyo nilivyosomeshwa niyanene hivi. Ikiwa nimefaulu kueleweka, basi itakuwa na mimi mmeyafahamu. Ikiwa sikufaulu kueleweka, basi kuna uwezekano hata mimi huyaimba tu yale nilosomeshwa, kama namna walivyokuwa wakinena mashekhe. Sipo mpatakapo hapa. Mwisho akaendelea toban, Sheikh Muhammad Jawad Mughniya ni katika maulamaa, napenda kuwaambia kitu kimoja, ni katika maulamai anayesifiwa, hakuna kitu kigumu chochote hawezi kukirahisisha kifahamike mpaka na mtu wa timi, katika uhodari aliokuwa nao. Mwisho akanena kwamba kuna mada zenyewe kimaumbile ni ngumu. Nyinyi mmesoma maskuli, kwa wale ambao hawakusoma madrasa, kwa nini wanafunzi kwenye masomo ya arts huwa hufaulu? Kwa nini wakija kwenye physics, kwenye science, kwenye mathematics, kwenye chemistry? Kwa sababu zile mada zenyewe kimaumbile ni ngumu, pamoja na kwamba uwezo wa mwalimu wa kuyarahisisha upo, lakini una limit, yategemea na chombo cha akili kinachopokea. Hiyo nukta ya kwanza. Pili, sitaki kusimama sana hapa, lakini kuna vitu nataka kuziweka wazi. Hizi darasa za Ramadhani za Qur'ani, mimi nimekariri mara nyingi, si mawaidha, si mawaidha, si khutba za Juma, ni darasa za kielimu za kuisoma nini Qur'an. Kwa hivyo ni lazima tunapokuja kuzisikiliza darasa hizi tuje kwa akili hiyo kwamba sisi twenda kusikiliza darasa za kielimu za Qur'ani. Simaanishi nataka kusomesha madarasa hapa, Ninachomaanisha ni kwamba yale mazoea yetu tutaka tuingie tusikie maneno uyafahamu uende zako, haya ni moya ambayo hayawezi kutupeka mahala. Lazima tuzitumie akili. Darasa si lazima uifahamu 100% ukisikiliza. Hata wataalamu wasema klasini ukisomeshwa na mwalimu waweza ukatoka na 60%, waweza ukatoka na 50%, lakini kingine ukakipata baadaye. Darasa unayoifahamu 100% haikuongezi kitu kwenye akili yako. Darasa inayokutoa wewe msikitini ukawa waendelea kujiuliza barabarani, na usiku ukilala warudiwa na maswali, wajiuliza pale sikuelewa, pale palikuwa pamekusudiwa nini. Hiyo ndo darasa tunayoitaka, itaingia katika mada yetu, vipi tutailelea jamii yetu kufikiri. Tunataka mujtamaa wa kufikiri, hatutaki mujtamaa wa kupokea. Na hatuwezi kutengeneza mujtamaa wa kufikiri kama hizi akili hatujazipatia changamoto. Kwa hivyo si magumu, ni kuzoea. Ukiyazoea ukatulia ukayarudia mara nyingine, hata mimi hunisumbua. Sipendi kujizungumza nafsi yangu, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kama ni kutoa darasa za mawaidha, haizidi dakika 10 kuandalia darasa. Keja wape hapa, wajua saumu ni kitu kizuri, nataka tufungeni, inshallah tutapata thawabu, inshallah tutapata kadhaa. Lakini ikiwa ni kitu wataka kuchangamsha akili za watu, wapoteza masaa 4, 5 mpaka 6. Ya mwezi kuamini hii darasa nimeanza kutoka tarehe 10 Shabani. Hii darasa baada ya kura kuanzia tarehe 10 Shabani mimi nimeanza. Namna ya kuipanga, kipi utakitagua, kipi utakituja, kipi utakieleza vipi, si masala rahisi hivyo, yala wakati. Kwa hivyo naomba tuyapokee kwa kufaidika katika mwezi wa Ramadhani. Suala letu, mada ya malezi ina umuhimu gani? Hapa ndipo tunataka tuanze malezi ya jamii, ili tuelewe umuhimu wa malezi kwa mtazamo wa Kiislamu na wa Qur'ani na wa kijamii kwa jumla. Na waomba tuandamane katika hatua nne, na muzisikilize kwa makini na kwa utulivu. Tukiweza kuzichambua hatua hizi nne na kuzipokea katika akili yetu, tutaweza kubadilisha mitazamo mingi ambayo tuenda nayo mbio katika jamii zetu. Kwanza, haya ni maneno nimeyatoa kwa wataalamu mbalimbali, si yangu mimi, nayaswahilisha tu na kuyafupisha. Tukiulizwa suala, kwa nini Mwenyezi Mungu atumilize mitume? Kwa nini Mwenyezi Mungu ateremshe zitabu? Kwa nini? Ikiwemo ndani Qur'ani. Kuna majawabu ya haraka haraka utajibu, imekuja kutuongoza. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Lakini kuna zitabu zimeandikwa leo mahsus kujibu suala hili, na wengine wamezifanyia doktora chini ya unwani waita Maqasidul Qur'ani al-Kubra, malengo makubwa ya Qur'ani ni nini? Malengo makubwa ya kuletwa mtumi ni nini? Kisha wameanza kuyahesabu. Kwanza manena lengo la kimsingi Mwenyezi Mungu kutumiliza mitumi na zitabu ni kuhakikisha ibadatullah na ijtinabu taghut. Napenda ni mseto wa ziungo ziwili, ibadatullah, kumwabudu Mwenyezi Mungu, wajtinabu at-taghut, na kuepuka kila kilichovaa nguo ya Mungu ambacho si Mungu. Wankulwa taghut. Taghut ni kila kilichojiweka nafasi ya Mungu au kilichowekwa nafasi ya Mungu. Tusomeni pamoja Suratu Nahli aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walaqad ba'athna fi kulli umma. Aya ishikeni uzuri. Hakika imezotiliwa mikazo mara mbili kwa lamu na qad.
Hakika tumetumiliza fi kulli ummatin, katika kila jamii, katika kila umma, rasulan, mtumi. Afanye nini? Lengo ni nini? Ani'budu llaha wajtanibu taghut. Ujumbe, ajenda aliyopewa ni kuwafikishia watu hii sentensi. Wajua maana hii sentensi ya nini? La ilaha illa Allah, ndio maana yake. Ibadatullah ni illa Allah, ijtanibu taghut ni la sharika la, ndio hiyo la ilaha illa Allah, kwa sababu la ilaha illa Allah ina elementi mbili, ina ijabi, ina na nini, ina na salbi. Na hii ni yatumaanisha Uislamu huwezi kukubali haki kwanza mpaka uikatae nini, wa ila hatuwezi kuishi kwenye haki kwa mseto wa batil, hakiwezekani, hakuna. Kama leo tunavyokwenda, twataka kuweta mseto wa mambo baina ya taghut na baina ya nini, ya Allah. Hayawi. Matokeo yake pia yatakuwa ya kimseto mseto. Ndio haya tulionayo. Ni mfano tu leo. Skuli twazitaka, kizungu twakitaka, kazi twazitaka. Hatuwezi kupata makazi katika mazingira tunayoyaishi ya nchi hii ya leo mpaka tuiwe kizungu, mpaka kusomesha IRE mpaka uiwe kizungu, mpaka kusomesha Arabic pia mpaka uiwe nini, uiwe kizungu, kwa sababu zile zinazoitwa scheme sijui preparation za madarasa zote utaziandika kizungu, utaziandika Kiarabu. Hiyo kizungu twakitaka na Uislamu twautaka na madrasa twaitaka na Kiarabu twafanya nini? Twakitaka. Sasa tuelekee wapi? Ndio hiyo mseto mseto sasa. Na hunu ni mfano rahisi nimewapa kwa education, lakini hivi ndivyo tunavyotembea. Ndio utakuta mpaka sisi maustadhi leo twahitaji kusomeshwa fiqhi nyingine, hatukusomeshwa madrasa kwa maswali yaliyoko barabarani. Fiqhi gani? Fiqhi ya kuwatafutia watu hukumu za mseto za kuendesha mambo yao. Utasikia mtu kwamba ustadhi, lakini bwana, mimi kwenye tenda lazima niteze corruption. Nikitoteza corruption sitopewa ile tenda. Ehe, sasa hakuna fatwa. Wewe uzisikizi fatwa zaidi. Ustadhi, mimi lazima nende benki nikatukue nini? Mkopo bwana, na bila ya mkopo mimi sitojenga nyumba, na benki lazima nikalipe nini? Riba. Sasa ustadhi, hakuna fatwa yao za kufanya mambo haya, yani fatwa za ibadatullahi na taghut, fatwa za huku wamwabudu Mwenyezi Mungu na huku wamwabudu nani? Taghut. Ndio challenge kubwa tunayoishi ulimwengu wa leo. Nifahamuni vizuri sana, mimi nalieleza tatizo, siko kwenye kueleza suluhisho. Na ukija sasa katika siasa, hakuna siasa safi tangu juu mpaka chini. Na ukenda na siasa safi za kiswahaba swahaba, wewe saa 4 ya mchana utalala. Yaani wewe unene bwana, mimi nitakusimamia mara hini na insha Allahu taala, sisi hatutaki mambo rafu, tutaki kutoa senti, tutaki kuhonga. Sisi tutaeleza manifesta yetu na malengo yetu, na mtu atakaye kuona ni sawa tuvoti, hatuvoti si sawa. Leo utabaki kuhesabiwa katika listi ya wanaosimama tu kila siku. Sababu reality ikoje? Reality ni ibadatullahi na ibadatu man? At-taghut.
Sasa katika kazi kubwa ya Qur'ani na mitumi walioletwa katika hii dunia ni kuzitengeneza hizi jamii ziwe zitapekeshwa na ibadatullahi peke yake na hazitoishi kwenye mseto wa ibadatu at-taghut. Kwa hivyo ndo akatwambia walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut, na mumwepuke taghut. Hilo ni lengo la kwanza. Pili, wameetwa mitumi na kumeteremshwa zitabu kumaliza hoja, kukata hoja, kutupokonya kisingizio na lawama. Tasawari wewe, Mwenyezi Mungu hakuweta mitumi, Mwenyezi Mungu hakuteremsha zitabu. Tumeishi duniani, tumekufa, tumefufuliwa, tumesimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuulize, kwa nini hamkuniabudu? Kwa nini hamkuswali? Kwa nini hamkufunga? Kwa nini hamkutoa zaka? Kwa nini? Kwa nini? Pamoja na taswira hakuweta mitume, hakuweta zitabu. Watarajia sote jawabu letu litakuwa nini? Lam na'lam, sikujua, hatukufahamu hayo, hatukuelewa hayo. Na bila shaka itakuwa ni udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiweze kutuhasibu sisi. Ndio utakuta aya yatuambia iye, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, katika Suratul Isra. Hatukuwa sisi, hatukuwa, hii si maana ya zama zilizopita. Hii ni nafyu shan. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kuwaadhibu watu kabla hajawatumilizia nani? Mtumi. Hilo kwa Mwenyezi Mungu haliwezekani. Umma haujaletewa mtumi, umma haujaletewa kitabu, Mwenyezi Mungu hauadhibu. Na hawa huamkuliwa ahlul fatra. Hata kuna baadhi ya aqwam walioishi baina ya mitumi na mitumi na hawakufikiwa na nani? Na ujumbe. Hawa wanazuoni watuambia hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatii motoni siku ya Kiyama, waitwa ahlul fatra. Hata wengine wanena babake mtumi na mamake mtumi sallallahu alaihi wa sallam ni katika jopo hili, katika ule mjadala ulioko kwamba babake mtumi na mamake wataingia motoni ama hawaingii motoni. Aya nyingine katika Suratu Taha, Mwenyezi Mungu anena walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Lau tuliwaangamiza kwa adhabu kabla ya kuweta mtumi, basi wangekuwa na hoja ya kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini usitutumilizie mtumi kabla ya kutuadhibu? Wana hoja. Hata wewe huwezi kumpiga mwano kwa habari ambayo hajaipata. Mathalan, una kiu wewe, nyota imekushika kweli kweli, ukamwangalia mwano dakika 5 tu, kisha ukamwamkua ukamtandika kwa mabati. Kaulizwa shekhe nini, asema mimi nina kiu, hajaniletea maji. Watu wote watakwambia ulimwambia? Haa. Alijua kwamba wewe una kiu? Haa. Kwa hivyo wewe wa kuangaliwa wewe. Na hiyo watuambia aluqala, wenye akili wote watakuona wewe umefanya kitendo ambacho hakina maana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atoa hivyo hivyo, asema yeye lau atatuadhibu sisi kabla hajatujulisha atakuwa amekwenda makosa. Lengo la tatu, iqadhul fitra. Iqadhul Fitra, wameetwa mitume na kumeteremshwa zitabu. Napenda jamanini, mfungu akili vizuri sana, kuamsha akili na kuamsha maumbile. Kuna hii itikadi nataka tuisahihishe. Hii itikadi inenayo Qur'ani imeeleza kila kitu. Naam, Qur'ani imeeleza kila kitu kwa kadri anavyotaka Mungu, si kwa kadri unavyoona wewe. Kuna wengine wataka kulitoa paka friji kwenye Qur'ani. Qur'ani haina friji. Wewe unaposema katiba ya Kenya imeeleza kila kitu yanayohusu nini, namna ya kusuka jambi, utakwenda kufungua katiba unene hakuna kifungu hata kimoja kimezoonyesha namna ya kusuka kizigo, kutumia mia mingapi na ng'ongo ngapi, kisha utoe huja kwamba basi kwenye katiba ya Kenya hakuna kila kitu. Ili neno kila kitu sharti muliue. Unapomwambia mwalimu ingia klasi, klasi imekamilika kila kitu, watarajia pale klasini kuna fanicha za kulala, kuna zitanda, kuna sufuria, kuna zijiko, kuna uma, kuna nini, kuna kila kitu kwa muktadha wa klasi. Klasi yataka kila kitu ni gani? Kuna kila kitu, kuna madeski, kuna kila kitu, kuna sabura, kuna kila kitu, kuna kalamu, kuna kila kitu, kuna mabuku, kuna kila kitu, kuna rula, kuna kila kitu ambacho chahitajika kwa aliyoko klasini akiwa mwalimu ama nani. Lakini hakuna kila kitu kwa aliyoko jikoni. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuambia ma farratna fil kitabi min shay, hatukubakisha kitu kwenye hii Qur'ani, haimaanishi twende tukazenge msumeno kwenye Qur'ani, nyundo kwenye Qur'ani, msumari kwenye Qur'ani, sayansi kwenye Qur'ani, jiografia kwenye Qur'ani. La. Kwa nini ndugu zangu nanena maneno haya? Qur'ani haikuwetwa kwa mwanadamu ni mbadala wa akili yake. Lau Qur'ani ingekuja kuwaeleza Waislamu kila kitu, wangekuwa Waislamu hakuna umma mzembe ulimwenguni kama wao. Ingekuwa wewe kila kitu wafungua Qur'ani wafanya nini? Watunda. Utatumiaje akili? Utavumbua vipi? Qur'ani imekuja kumpa Muislamu kitu ambacho akili haiwezi kufikia, lakini katika kipindi hiko hiko imekuja kuamsha akili na maumbile yatumike, yatafute zinazotakikana kutafutwa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na ndio utaona hata hiyo wanaodai, maana kuna haya maoni siku hizi waambiwa Qur'ani imeeleza sayansi. Qur'ani haikueleza sayansi kama unavyofikiria wewe unavyosomeshwa skuli, kwamba imekuja kukueleza nadharia na kuisherehe. Hata ikija kwenye mambo ya kisayansi utaipata Qur'ani huja na uslub wa kutupa question mark kisha uziwata. Mfano, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Imejibu Qur'ani ngamia ukoje? Haikujibu. Imeuliza tu, je, hawaangalii huyu ngamia ameumbwa vipi? Qur'ani haikujibu. Atakaye kujibu nani? Nenda ukafanya research, nenda ukamsome ngamia. Wa ila samai kaifa rufi'at, imeuliza suala, hawaoni mbingu zimeinuliwa namna gani? Nenda ukafanya research. Haijakupa jibu Qur'an, imekupa msukumo. Ndio inakusudia mimi, iqadh, imeamsha tu fitra, imeamsha akili, kisha imeziambia akili na fitra tembea. Mfano mwingine utasikia alam naj'al lahu ainain, Hatukumjalia mwanadamu na mato mawili, lakini Qur'ani imelieleza ito linavyofanya kazi, shabakati ziliyoko kwenye ito, mai yaliyoko kwenye ito, kope na ukope hunu na mboni na namna zinavyofanya kazi. Qur'ani haikujibu mambo haya kwa sababu kwa kwambia vipi, akili yako ina uwezo wa kutafuta majibu haya, ukipewa na Qur'ani utazembea. Kwa hivyo, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini, na ulimi. Subhanallah, ndio ukausome una ulimi. Wa shafataini, na miomo hili, hizi ndio shafa. Unajua kuna famun Kiarabu, famu ni mdomo wote, mdomo wote unkulwa famu Kiarabu, lakini ukinena shafa hii ya yu na hii ya tini ndio unkulwa shafa. Sasa hizi mbili zitakuwa nini? Shafatain. Ndio ile walisanan wa shafatain. Subhanallah, hala wewe ukaenda ukiketi peke yao usiku, bora usionekane una wazimu tu, lakini halajaribu kuangalia huu ulimi wako na hii midomo yako namna inavyofanya kazi katika kutamka hizi harufu. Uiangalie mi unavyoitoa ma, mi, uiangalie unavyoitoa pa, pi, zote kutoka hapo kwenye mdomo. Uiangalie unavyoitoa ba, hizo zote ni harufu za shafata uitua hizo ba, pa, ma. Kisha uje sasa kwenye nta ya ulimi uziangalie harufu zinapotoka la. Kisha kama utaweza kuweka na kioo uone ile haraka ya ule mdomo na ule ulimi, mara unavobendi kwenda juu, mara unavobendi kwenda chini, mara unavobendi kwenda huku. Allah yarhamu ami yetu Said Hussein Badawi pale kwenye kipia kile pale tuko madrasa, alikuwa ana klasi akija kusomesha tajwidi. Nakumbuka baadhi ya walimu hapa watakumbuka, sema weka, manake mwenyewe alikuwa lahaja yake si ya Kiamu safi, tuambia sisi weka ulimi katikati, sema nini Allah, wakati wa kututamsha dhadi ile wala Allah wala dhalin. Sasa nena weka ulimi katikati uambatishe na makakaa yu, sema Allah. Saa nzima utamshwa hiyo haitoki mpaka uizoee. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafatain. Hapa ndipo utaona Imam Ali alayhi salam katika Nahji al-Balagha ayaeleza haya, anena fabaatha fihim rusula wa watara ilayhim anbiyaa, Mungu akatumiliza mitumi wake, asitosheke, akaengeza na manabii. Kuna rasuli, kuna na nabii, si mahala pake. Mungu alitumiliza mitumi wake akaongeza yulake anbiyaahu. Kwa nini? Lengo liyastaduhum mithaqa fitratih, ili waitoe ndani yao ile fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloitia. Wayudhakiruhum mansiya ni'mati, na wawakumbushe neema ya Mungu iliyosahaulika, yani akili ambayo haitumiki. Wayahtaju alaihim bitabligh wayuthiru lahum dafaina aluquli. Na ndio tutakuja karibuni kuzungumza moya katika misingi ya malezi ya Kiqurani ni kuamsha, si kulisha. Narudia, ni kuamsha, si kulisha. Si tape recorder. Mwanadamu hafundishwi kila kitu, hafundishwi kuyua, hufundishwa kujielimisha ye mwenyewe. Huamshwa akili yake, huamshwa fitra yake, Akawatiliwa mkono akatembea ye mwenyewe. Na haya nitarudi kuyabaini. Lengo lingine la mwisho, nataka kumaliza darasa yangu hapa, ambao ndo mahala muhimu, ni at-ta'limu wat-tarbiya. Katika malengo makubwa waliotumilizwa mitumi ni kuja kutekeleza mafundisho na malezi. Malezi. Ingawa Qur'ani haikutumia sana neno hili la tarbia, Qur'ani imetumia zaidi neno la nini? La tazkia. Imetumia neno la tazkia. Suratul Jumaa twaisoma aya ya mwanzo mwanzo, twasemaje? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Hiyo ndo tarbia. Lengo la mtumi ameetwa kwa tazkia na taalimu, na aya niloifungulia nayo darasa ambayo iko katika Suratul Ali Imran, Mwenyezi Mungu anena laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Tazkia, ameetwa kutufanyia tazkia. Vipi hufanywa tazkia? Ndio mada yetu itakao kueleza. Hadithi, kuna hadithi mbili muhimu twazisoma sisi, ingawa sisi twaisoma moya, ya pili si sana maarufu. Hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anena innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Ya kwanza hiyo. Ya pili amepokewa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anena innama bu'ithtu muallima, yoyo wayuzakihim wayuallimuhumul tazkia, ndio hiyo liutammima makarimal akhlaqi. Na napenda mukihifadhi hichi kipande. Kwa nini hakunena niete maadili, amenena nitimize. Sikilizani vizuri sana. Mtume hakunena innama bu'ithtu, nimetumilizwa kuweta maadili mema. Amenena nimetumilizwa kutimiza maadili mema. Yani ni kwa maana si kila kitu huwetwa kutoka mbinguni. Kuna mambo tayari yako, wahyi umekuja kufanya nini? Kutimiza. Liutammima makarimal. Na hadithi nyingine inatuambia innama bu'ithtu muallima. Kwa ufupi, umuhimu wa kwanza wa mada ya malezi ni kwamba twazungumzia jambo ambalo ni lengo la kimsingi la kuteremshwa hichi kitabu tunachotaka kukisoma. Ni lengo la kimsingi la kuwetwa mitumi wote. Ni lengo la kimsingi la kuteremshwa zitabu zote, Zaburi, Taurati, Injili, zote hizi zimeletwa duniani kwa ajili gani? Litarbiyatil insan, kwa ajili ya kumlelea mwanadamu. Kwa hivyo kabla ya kwenda kwenye details ya hizi zitabu, pana haja tulielewe lengo ni gani. Nitasimama hapa kwa leo, nihatimishe dakika moja na maelezo fulani katika darsa yetu. Kama kuna mtu ana suala, taomba atuandikie kwa njia yoyote, kwa message, kwa karatasi pia za kutuletea, kwa kupunguza wakati wa kuzungumza na kunipa nafasi ya kujiandaa. Si suala naweza kulijibu hapo kwa hapo, si kila suala, kuna mengine lazima nifanye murajaa. Pili, nawaomba kwa kadri iwezekanavyo maswali yazunguke kwenye mada tunayoisoma, yasitutoe kwenye mambo mengine, isipokuwa hali ya dharura ya hukumu za Kiislamu, za saumu, za zaka, pengine mtu ana mushkil, Ataka kitu kimemkabili, ni wajibu wangu kujibu, lakini iwe ni hukumu za duniani kabla ya kufika mwezini. Tutakapokwenda mwezini utauliza masuala hayo, manake kuna masuala mengine huwa ni masala ya istihlaka akli. Manake mtu atakuuliza, ustadh, tukienda mwezini tutafungua madhini namna gani? Hatujafika hayo bado, yako kwenye elimu. Kitu cha mwisho, kila nikitembea nitakuwa nikiwatajia zitabu, na najaribu sana na baadhi ya wasaidizi wangu, kila kitabu kutafuta cha Kiingereza kama kitapatikana. Lengo ni tujifundishe kusoma na kusikiza, na insha Allah tutakuwa nikitaja zitabu, nitakuwa nikitaja ndia ya namna ya kuzipata. Siku hizi ni rahisi, si kwenda kukinunua, utapata PDF utakutumia. Nataka tujisomesheni pia. Siwezi kuzungumza yote hapa, kuna mengine nitakuwa nikiwaregesha na nataraji tutaweza kuzoezeshana kusoma. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla.